Tena wakaenda naye. Tulia, tulia mama, tulia, tulia. Hebu njoo, njoo ukae hapa unielezee vizuri kinagaubaga. Kaa hapa mama, kaa, kaa na utulie kabisa. Haya, nyamaza, tulia mama, tulia.
Saida, ni wewe?
Unamjua yule jambazi?
Jambazi? Jambazi yupi huyo?
Yule Shilingi.
Wamaanisha Shilingi ni jambazi?
Yule jamani moto wa kuotea mbali. Askari wote pale wameoga. Hivi unamjuaje yule Shilingi?
Ni muda tokea mje mkahawani. Kwani mwatokea sehemu gani ya nchi?
Tunatoka kijiji cha pili na tuko hapa honeymoon. After all, tunarudi kwetu.
We. Usiseme. Jeshi la polisi uwezo upo tu, lakini walifanya kutuvamia.
Na yaonekana ilikuwa noma sana.
Noma ama ilikuwa noma? Yaani huwezi amini, hakuna hata mmoja wetu ambaye alithubutu kuinusha kichwa pale tu tulipoamriwa kwamba sote tulale chini.
Eh? Hebu imagine.
Ndio maana mnafanya vitendo visivyostahili.
Visivyostahili ama vinavyostahili? Sikia nikwambie mzee Shingo, hapa sioni haja sisi kulaumiwa. Kwa sababu gani? We maintain law and order.
Sergeant, nakuomba sana msaidie bwana Tuli.
Babe, wazo gani hilo?
Mimi naona kwa kweli sema wewe ni mtoto wa shule. Mi sioni kama mtoto anaweza zaa mtoto na kisha kumlea.
Kwa hivyo wasemaje?
Mimi sisemi kitu, ila naona uamuzi utoke kwetu sote.
Okay, uamuzi gani huo?
Mimi naona twende tukaiflash.
Ati nini?
Ndiyo, tukaiflash.
Hivi wanipenda kweli?
Saida, usiseme hivyo. Mimi nakupenda tena nakupenda sana. Lakini ili mimi niwe salama itabidi tukautoe ujauzito.
Hapana, haiwezekani. Mi siwezi kuitoa. Wewe unajua madhara ya kutoa ujauzito?
Saida, ina maana umejitolea mhanga kabisa kusaliti kazi yangu.
Kazi? Kazi yako na ujauzito wapi na wapi? Vinahusiana vipi?
Nisikilize binti, kumbuka hata wazazi wako ukisikia hili lazima watanifunga tu. Ukizingatia kwamba wewe bado ni mwanafunzi.
Hiyo shida ni yako. Kwa sababu toka mwanzo nilikujulisha na nikakwambia tutumie kinga, lakini ulisema nini? Ulikataa katakata.
Subutu, nisingeweza kabisa kutafuna lollipop na karatasi yake.
Sawa, matokeo ndo hayo wayaona. Mi siwezi kuiavya ili tu mkufaidi wewe.
Saida, na maana wazo lako ni mimi nikazeeke jela?
Hapana, wala hilo sio ombi langu, lakini mi siwezi, madhara yake nayajua. Mi siwezi kutoa ujauzito. Maana madhara yake nayajua.
Saida, kwa umeamua kunifunga mimi? Please Saida, naomba usinifunge.
Sikiza, laiti ungejua madhara ya kuavya mimba, wala ungethubutu kuniambia hivi.
Hao yote mimi najua, lakini naogopa.
Eh? Naogopa kutiwa ndani mimi. Alafu kumbuka, hii kazi ikipata hakimu anajua kazi yake vizuri, mimi nitafungwa miaka isiyopungua 40.
Uamuzi wangu ni wangu. Siwezi. Manake najua hayo madhara yake. Mi siwezi.
Saida, kwa hiyo wazo lako ni mimi niende kuozea jela, si ndio?
Wala hilo sio ombi langu. Lakini kutoa mimba sitaweza. Maana madhara yake nayajua.
Hivi nitaishi maisha haya mpaka lini? Yaani nimekuwa mkimbizi katika nchi yangu mimi mwenyewe. Ardhi imekuwa moto, sina hata mahali pa kuweka uhai. Nilimwahidi Maua kuwa nitamuoa, lakini wapi? Nimechanganywa kabisa na Zainabu mjini hadi nikasahau kabisa na Maua. Nifanye nini mimi?
Ehe, hapo hapo. Mimi nimechoka kuuliza maswali yasiyonihusu ndewe wala sikio toka kwa Sergeant Paul.
Jomba, mbona sasa unaanza kuleta utani?
Utani ama ni kweli? Mimi sitaki kuuliza maswali yasiyokuwa hata na msingi.
Lakini mjomba, mimi sijakuuliza maswali.
Shut up. Sijasema ni wewe ambaye umeniuliza maswali.
Sasa awe nani na hapa mimi niko mimi na wewe tu peke yake.
Sandra, karibu sana nyumbani. Naamini kuwa ushamaliza chuo kikuu. Sasa kilichobaki ni huko kutafuta kazi.
We, semayo ni kweli. Kweli kabisa. Ila kwa sasa kupata kazi hapa nchini imekuwa ni janga kubwa.
Kweli
Dhamana nayo, dhamani ya elimu nayo yazidi kudidimia kila kukicha. Waliomaliza skuli washapoteza matumaini, haswa kwa wale ambao walimaliza shule na bado hawajafanikiwa kupata ajira.
unayosema ni kweli, lakini wala wewe usijali. Mi naamini matokeo yako yatakuwa mazuri. Halafu utaendeleza taaluma yako ya udaktari.
Amina, ndivyo ninavyomuomba Mungu, naamini kabisa. Aha, hebu niambie, ilikuwaje mpaka ukakuja kusomea huku kwetu?
Dada we, hey, sikwambie mtu. Kitumbua kiliingia mchanga mwenzako, nkaanguka mtihani. Sasa kwani nikikumbuka.
Saida,
Naam baba.
uendako huko ukafuate ya kusoma ili angalau ufuzu mtihani, uje utusaidie sisi, manake sisi ndo tunakutegemea wewe, ndo utakuja kutusaidia sisi baadaye.
Sawa baba, na kuahidi nitafanya juu chini ili tu niupite huo mtihani.
Mwanangu Saida, nakuomba mimi, ukifika huko usishikane na marafiki dumakuwili.
Naam mama.
Usome, soma kwa bidii, utie bidii, upite mtihani ili uje utusaidie na sisi hapa, utukomboe, ututoe kwa haya maisha ya uchochole.
Sawa mama, nawaahidi mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu nitafanya kila kitu na nitayazingatia yote mlioniambia. Hivyo ndo ilivyokuwa.
Ah, sawa. Na
Na tamaa yangu, Tamaa yangu ikaniangusha mwenyewe. Hata sijui nitamwambia nini.
tamaa yako hivi unamaanisha nini?
Shilingi. Nilikutana na Shilingi huko katika matembezi yangu, tukaonana uso kwa uso, na nilikuwa niko na
Mbona wamchumbia Shilingi lakini? Wamwongea yule Shilingi mmoja namjua. Shilingi ambaye nilipatana naye nilipokuwa nikitoka shuleni, tukapigwa, tukapokonywa vitu tena akapokonywa, akatekwa nyara.
Eh?
Hivi labda wamuongelea Shilingi mwingine, sio yule ambaye namjua.
Aka hivi mimi nawezaje kukosa kumjua Shilingi? Hmm? Ni huyo huyo Shilingi.
Shilingi ambaye mimi mwenyewe nilishuhudia utekaji wake wa nyara.
Haya kaka. Chamu ilikuwa ni nini?
Kaka we, hata siwezi kuelewa. Mara mwili moto, mara kichefuchefu, mara roho kwenda mbio. Kaka, hata sina jawabu.
Pole kaka. Hayo ni ya waja.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Kwa kweli tuliyoyaona ni Mungu. Kama si maombi hata sijui ningefanya nini mimi. Kwa kweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana kumwona katika hali hiyo kwamba hajielewi, yuko chini. Nilichanganyikiwa kwa kweli.
Hata hivyo mamangu hajambo.
Mamako hana neno, ni buheri wa afya. Anang'ang'ana na elimu yake.
Ndio.
Huko kwa shangazi yake.
Na nikuulizeje? Na niulize hivi.
Naam.
Dadangu Kanazi anajua haya?
Bado.
Waume zangu, sote niende jikoni nikawatengeneze chai.
Haya.
Nienda kuongea.
Haya, fanya.
Sawa.
Nisikize kwa makini Sila. Mimi sitakuwa nikihojiwa maswali mingi kana kwamba mimi ni bwege.
Mjomba, mbona kama sikuelewi? Nani mwenye anakuhoji hoji?
Awe nani basi kama si Sergeant Paul?
Sergeant Paul? Mjomba, ninavyojua mimi Sergeant Paul ni askari mwenye anapenda raha na starehe. Awe mjini huko anakula vyake, aje mashambani huku kutafuta nini? Amekosa kipi hasa?
Wewe cheka Sila. Lakini hivi ninavyokuambia hivi, Sergeant Paul amekuwa hapa na picha yako akiwa anakutafuta, lakini mimi nikamezea.
Mjomba, kwani alikuuliza anatafuta nani?
Wewe jifanye shupavu, lakini Sergeant Paul amekuwa hapa. Ametumwa kutoka huko makao makuu akusake wewe, akikupata akupeleke huko ili ufunguliwe mashtaka.
Kama alikuuliza Sila, basi Sila ni wengi, haizi kuwa mimi peke yangu. Watu wengi wanaitwa Sila, kumbuka.
Pole sana Sila, kama unafikiri nchi hii yakajitulizeni katika kitengo cha ujasusi kinaweza kubahatisha, naona unajidanganya wewe, mchana kweupe.
No, hawana evidence, hawana ushahidi wowote. Wamshike nani?
Zidi kulala na kuota mchana. Sergeant Paul anatembea na picha yako.
Aha, picha yangu?
Ndiyo, picha yako. Yaani alipoona na mdadisi, hapo ndo alipoamua kunionyesha picha yako.
Oh, hello.
Nzuri, karibu.
Asante.
Maajabu. Sergeant Paul katutembelea.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Na leo wataka room?
Hapana, nipo tu katika harakati zetu za kazi. Si unajua tena kazi yetu huwa ngumu sana wakati kama huu.
Kweli kabisa, ni kama mchezo wa pwagu na pwaguzi. Mara Al-Qaida, mara Al-Shababu, mara Uporaji wa benki. Hayo yote anakukodolea wewe mtu mmoja. Lo, kazi ipo.
Ah, hiyo ni sawa tu. Bora siku ziende na maziwa ya watoto pia yapatikane.
Sawa kabisa.
Hebu naomba unisaidie na daftari ya kusajili wageni. Ah, ni wageni wangapi ambao umewasajili ndani ya majuma mawili yaliyopita?
Kama 250. Si unaelewa tuko katika low season.
Okay, sawa, asante. Mimi acha niende. Nitapitia tena wakati mwingine.
Sawa, karibu tena.
Ah, atikwisha? Mbona?
Ah, si kitu. Na picha uliona ulikuwa unasema ni yangu mimi, lakini watu fanana, lakini hata picha si kitu.
Acha masiara. Ati watu hufanana? Ajabu sana. Watu hufanana kweli, lakini sio hivyo.
Kwa hiyo mjomba, unamuunga mkono Sergeant Paul kuwa mimi ndio ninayetafutwa, si ndio?
Jibu kamili uko nalo, kwani nadra sana mtu kutafutwa katika kitengo cha ujasusi kama hujafanya lolote.
Kwa hivyo ina maana kuwa kama mimi ningekutana na Sergeant Paul, sasa hivi ningekuwa kwa mikono ya sheria.
Mimi naona uende zako ukafunganye virago vyako. Mimi nimechoka kutembelewa na maofisa wa polisi ati watu hufanana.
Mjomba, unitetei haki, naomba usinifurushe mjomba.
Sitaki kujirudia. Nenda kachukue kilicho chako na uende.
Mariana, sweet baby. Mariana, sweetie.
Naam babe. Ah. Na mbona unaonekana umechoka sana hivi?
Ah, kazi. Nakwambia kazi leo.
Pole.
Ah, asante sana.
Nimekuja ofisini sikukukuta mbona?
Ah, usemao ni kweli mke wangu. Kwani nilikuwa nimefuatilia mzigo huko bandarini na kusema kweli nimetumia muda mwingi sana.
Na leo umetumia muda mwingi, si kama kawaida.
Kabisa. Na wapi basi? Na hao wenye matumbo makubwa. Hawa watu hatoshei kabisa na mishahara yao. Kila ukienda ni kitu kidogo, wataka kiinua mgongo. Unavyoona mimi, hao maofisa hapa forodhani wamekuwa lasi mno. Kazi yao kutunyanyasa.
Lakini licha ya hayo yote umefaulu kufanya hiyo clearance.
Nimefaulu japo kwa kung'ang'ana sana, lakini nashukuru Mungu nimefaulu.
Pole sana. Wacha basi niende ndani nikakuletea at least chai ukunywe upoze njaa.
Ah, la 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 asha. Ningeanza kwanza kwenda kuoga, la kisha baadaye nilikunywa chai.
Oh. Sawa basi twende ukaoge alafu.
Ah, twende.
Huzuni niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo, jeraha hiyo
Kwamba unameza sumu, na kwa wao ni kama vile mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu mchungu.